Kwa kweli kilikuwa vizuri, sema tatizo lilikuwa mbele. Tatizo lilikuwa mbele kwa Waziri Junior, lakini kocha aliona kule mbele kulivyoyumba akaamua kufanya mabadiliko. Alipofanya mabadiliko, nyinyi wenyewe mashahidi mmeona watoto wale walivyokuwa, jinsi walivyokuwa wanacheza mpira baada ya kufanyika mabadiliko. Kwa hiyo haya matokeo ya leo mimi hayajaniumiza sana, nimeona ni kawaida tu, ndio mpira, kuna kushindwa, kuna kushinda.
Unadhani usajili mliofanya ni bora zaidi kuingia katika msimu ujao?
Yaani usajili tuliofanya ni bora na tutachukua ubingwa. Nyinyi wenyewe mnaona ubingwa tunachukua, kuna Juma, kuna Mayele. Kwa hiyo yani na uhakika na bado usajili, bado dirisha la usajili halijafungwa. Kwa hiyo tunajua sasa hivi viongozi wetu wametulia, wanajua wasajili nani, wamwache nani. Kwa hiyo sisi tumekaa tumewaachia benchi la ufundi. Ila kwa mchezaji yeyote ambaye watamleta ambaye sisi hatumtaki, hapo kwa kweli tutakuwa tutakemea. Kama Hajibu, mimi nasema mimi Hajibu simtaki. Na sio mimi tu, hata mashabiki wenzetu Hajibu hatumtaki, kwa sababu Hajibu aliondoka kwetu sisi, aliondoka kidharau. Yanga ilikuwa inafanya vibaya na yeye pale pale akawa yani kwenye mazoezi ya hudhurii, na yeye ndo alikuwa tegemezi kwa assist, alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini Yanga akiwa na mechi ngumu yeye haji mazoezini, anasema mara anaumwa, mara dengua, mara malaria, mara corona sijui. Kwa hiyo sisi Ajibu kama Ajibu, mashabiki hatumtaki.
Nikikupa nafasi ya kutoa wachezaji ambao wako kwenye safu ya ushambuliaji, yani wakatoka moja kwa moja katika msimu ujao tusiwaone katika kikosi cha Yanga, utamtoa nani?
Waziri Junior.
Basi.
Basi ni huyo tu.
Asante.
Umemsema Michael Samtom mwana.
Yule kashatoka support.
Eh? Eh? Nani tena? Ah.